Tunakumbushwa kutenda haki kwa watumishi, hususan katika kuzingatia haki zao za msingi, ikiwemo haki ya kushirikishwa katika masuala ya taasisi kupitia vikao kama hivi vya baraza. Aidha, viongozi tunakumbushwa kuepuka kuigawa taasisi kwa makundi kwa sababu mbalimbali. Kama Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alivyosema, wafanyakazi wakiwa na furaha, hata malengo ya taasisi yatafikiwa.
Kupitia baraza hili mamlaka imefanikiwa au imefikia lengo lake ni pamoja na kuimarika kwa usimamizi na udhibiti wa shughuli za mkondo wa juu wa petroli ikiwemo uzalishaji wa gesi asilia, hivyo kuhakikisha upatikanaji wa gesi asilia nchini. Jambo jingine ambalo tumeweza kulitekeleza na kulipata kupitia vikao hivi ni kuimarika kwa shughuli za kaguzi za gharama katika mikataba ya uzalishaji na ugawanaji mapato kati ya serikali na wawekezaji. Lakini vile vile tumeweza kuongeza ushiriki wa wazawa katika miradi ya utafutaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia nchini. Tumeweza kupigania na kutenga fedha na kuwajengea uwezo watumishi katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma hasa mafuta na gesi. Na vile vile kumewezesha kuboreshwa kwa mpango wa motisha ambao uliidhinishwa na mamlaka husika na kuanza kutumika mwaka wa fedha 2023 na 24. Sasa mamlaka inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fursa ya kuwapatia mafunzo ya muda mrefu watumishi wake kupitia fedha za mafunzo, yani training funds. Mgeni rasmi, fedha za training hutolewa na kampuni za kimataifa za nishati na hukusanywa na wenzetu wa TPDC. Fedha hizo zinalenga kuendeleza sekta ya mafuta na gesi asilia nchini, ikiwemo kuwapatia mafunzo watumishi katika sekta hii, wakiwemo watumishi wa PURA, ili kuimarisha shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Hivyo mgeni rasmi, tunaomba utusaidie hili ili at least nasi tupatiwe sehemu ya fedha hizo na tuwapatie fursa ya mafunzo hususan katika ngazi za shahada ya uzamili watumishi wetu ambao wengi bado ni vijana.